Taarifa ya ukaguzi wa miradi iliyotembelewa na timu ya wajumbe wa bodi ya mfuko wa barabara ya mkoa wa Dar es Salaam katika manispaa ya Kinondoni. Tumeanza na utangulizi kwamba kikao kilikaa kikateua kiongozi ambaye ndio mimi nasoma taarifa hii kama mwenyekiti wa hiyo kamati. Lakini moja, tunaanza na ujenzi wa barabara ya Mjumbe Rashidi yenye urefu wa kilomita 0.89 kwa kiwango cha lami. Wajumbe walifika kwenye eneo la barabara hii saa 5:06 ambapo walipokea taarifa za mradi kutoka kwa msimamizi wa mradi huu ambaye ni meneja wa TARURA manispaa ya Kinondoni. Taarifa iliwasilishwa ilielezwa kuwa mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 5 Disemba 2019 na unatarajiwa kukamilika mwezi Agosti 2020. Hali ya utekelezaji wa mradi ni 30%. Baada ya kupokea taarifa, wajumbe walikagua pamoja na kuona changamoto ya fidia ambayo nyumba mbili za wananchi waligomea fidia, ambapo walipata maelezo kuwa maridhiano ya hatua za mwisho ambapo watapata nyumba mbadala zinazouzwa TBA eneo la Mabwepande. Yaani wananchi hawa waligoma kuhama, lakini baada ya mazungumzo marefu hatimaye wamekubali kwa sharti kwamba wao wahitaji fedha, badala yake watafutiwe nyumba mbadala, na mpango ni kuwapatia hizo nyumba za TBA. Katika ukaguzi huo pia mwenyekiti alipata fursa ya kuzungumza na wananchi waliopo katika eneo la mradi ili kupata maoni yao juu ya mradi. Kwa ujumla walishukuru sana serikali kwa utekelezaji wa mradi huu na hasa kuondoa kero ya maji katika eneo lao. Baada ya ukaguzi, wajumbe waliridhika na hatua ya utekelezaji iliyofikiwa na kumsisitiza mkandarasi kukamilisha ujenzi huu mapema ili wananchi wapate huduma ya barabara ya lami na kuondoa tatizo la mafuriko. Gharama za mradi ni bilioni 2.3, lakini ni barabara pamoja na mifereji mikubwa kwa ajili ya kuondoa tatizo hilo la maji. Mradi wa pili ulikuwa ni ujenzi wa barabara chuo cha ardhi Makongo Goba sehemu ya pili yenye urefu wa kilomita 4.5, ambao mradi huu unasimamiwa na TANROADS wenye gharama ya shilingi bilioni 8.4. Wajumbe waliwasili katika mradi huu saa 6:18 ambapo walipokea taarifa ya utekelezaji wa mradi kutoka kwa mhandisi msimamizi wa mradi katika ofisi ya meneja wa TANROADS mkoa. Taarifa iliwasilishwa ilieleza kuwa mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 1 Novemba 2019 na unatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba 2020. Katika taarifa yake pia ilielekeza kuwa mradi upo katika hatua za awali. Kaanza ni sehemu ndogo tu hiyo kilomita 1.5 ni kwa sababu barabara inahitaji fidia, na isipolipwa fidia maana ujenzi hautakamilika kwa wakati. Mradi wa tatu ulikuwa ni mradi wa ujenzi wa barabara ya Ununio Mbweni Mpiji sehemu ya pili yenye urefu wa kilomita 1 kwa kiwango cha lami. Ni mradi ambao unasimamiwa na TANROADS. Gharama yake ni bilioni 1.5. Wajumbe waliwasili eneo la mradi saa 7:02 ambapo walipokea taarifa ya utekelezaji wa mradi kutoka kwa mhandisi msimamizi wa mradi katika ofisi ya meneja wa TANROADS mkoa. Taarifa iliyowasilishwa ilieleza kuwa mradi huu ulianza kutekelezwa Disemba 2, 2019 na unatarajiwa kukamilika mwezi Mei 2020. Katika taarifa yake pia ilielekeza kuwa mradi upo hatua za awali ambapo mkandarasi ameanza kufanya kazi ya kusafisha eneo na kuondoa udongo wa juu. Hali ya utekelezaji iliyofikiwa ni 8%. Hata hivyo, kulikuwa na changamoto ya kuhamisha mabomba ya maji safi ambayo kimsingi yalikuwa katika eneo la ujenzi wa barabara. Mkandarasi alithibitishia wajumbe kuwa atakamilisha mradi huu kwa muda uliopangwa, yaani Mei 2020. Hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna tatizo kubwa sana kilomita 0.95 pamoja na Mori kilomita 0.93, TRA kilomita 0.65. Huu ni mradi wa DMDP, gharama ya mradi ni bilioni 26.5.
Wajumbe waliowasili saa 8:29 ambapo walipokea taarifa ya mradi kutoka kwa msimamizi wa mradi huu ambaye ni mhandisi mshauri Gauf na TARURA Manispaa ya Kinondoni. Taarifa iliwasilishwa ilieleza kuwa mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 17 Juni 2019 na unatarajia kukamilika mwezi Desemba 2020. Hali ya utekelezaji wa mradi ni 40%. Baada ya kupokea taarifa, wajumbe walikagua pamoja na kuona changamoto zilizopo ikiwa ni pamoja na kuhamisha miundombinu ya umeme, maji na mawasiliano. Kufuatia changamoto hiyo, wajumbe waliazimia kuzungumzia kwa kina katika kikao hiki, kwani jambo limeonyesha kuwa kikwazo katika maeneo ya miradi yote isipokuwa mradi wa barabara ya Mjumbe Rashidi ambayo taarifa zimeonyesha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliagiza miundombinu ya maji na umeme ihamishwe kwa gharama za taasisi husika, yaani DAWASA na TANESCO. Katika ukaguzi huo pia mwenyekiti alizungumza na wananchi waliopo katika eneo la mradi ili kupata maoni yao juu ya mradi huu. Kwa ujumla wao walifurahia kwa kuwa barabara ya kisasa na kusisitiza kuwepo kwa maeneo ya maegesho ya magari, kwani eneo kubwa la barabara hii ina shughuli za kibiashara. Baada ya ukaguzi, wajumbe waliridhika na hatua ya utekelezaji iliyofikiwa na kumsisitiza mkandarasi kukamilisha ujenzi huu mapema kabla ya Oktoba. Lakini katika barabara hii ya DMDP mkandarasi anafanya kazi vizuri sana, lakini alikuwa na changamoto ya kwamba changamoto ya pesa, kwamba tunatakiwa tumlipe na yeye kwa kweli analipwa na serikali kuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli mkandarasi ameonesha anafanya kazi kwa kiwango kikubwa sana, pamoja na hali za mvua za mwaka huu, lakini amefanya kazi kwa 40% inaenda sambamba na muda aliopangiwa. Ana uwezekano mkubwa wa kumaliza kazi, ila malipo ndio tatizo. Na kwa kweli kama tutamlipa kwa wakati, bila shaka atafanya kazi yake na atamaliza kwa wakati. Na sisi ambao tunatoka katika chama tawala, wateja wetu ni wananchi na mabosi wetu ni wapiga kura. Miundombinu ya umeme hasa katika eneo la Mtogole pale darajani, ambapo mkandarasi alitaka kuanza ujenzi wa daraja lakini alishindwa kutokana na waya wa umeme mkubwa ambao ni hatari kwa wakazi waliopo pembezoni mwa mto pamoja na wajenzi wa daraja. Katika uhamishaji kumekuwa na kutopata suluhu mapema. Kwa maelezo ya mkandarasi, TANESCO wanadai wahusika ni mteja wao ambaye ni Wizara ya Mawasiliano. Wajumbe waliagiza kuwepo na kikao cha pamoja kati ya TANESCO, TARURA na Wizara ya Mawasiliano kupata mwafaka wa haraka. Baada ya ukaguzi, wajumbe hawakuridhika na hatua ya utekelezaji iliyofikiwa ukilinganisha na muda wa ziada wa zaidi ya 40%. Hata hivyo, wajumbe walisisitiza mkandarasi kukamilisha ujenzi kwa mujibu wa mkataba. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa pana tatizo. Tulienda kuonana na wale wakandarasi wale wanaitwa Chiko. Ni kwa kweli utekelezaji bado uko chini sana, 8%. Na lakini wao kisingizio chao kikubwa wanasema kuna maeneo bado hatujalipa fidia, wanakosa korido kwa ajili ya kupitisha mitambo yao mikubwa. Lakini kwetu sisi tumeona kwamba walikuwa wana uwezo kufanya kazi hii walau kwa kupitia upande mmoja wa mto. Lakini
Cha kuongeza? Aya, kama hakuna, naomba kujua nani aliingia mkataba na hawa watu wa Chiko?
Mheshimiwa Mwenyekiti, walioingia mkataba ni manispaa ya Kinondoni.
Manispaa ya Kinondoni. Mmechukua hatua gani kwa progress alionayo?
Mheshimiwa, tumechukua hatua mradi kwa na kwenda kufanya. So far wao wanachodai ni pamoja na malipo kwamba hawapati pamoja na hayo ambayo Mheshimiwa mbunge amesema kwamba corridor ya kupisha mitambo yao haipo, lakini pia kuna changamoto ya uhamishaji wa
Mawasiliano. Kuhamisha yote hayo pamoja na ulipaji wa fidia, manispaa wamefanya kazi mpaka imemaliza. Tulikuwa tunatembea barabara.
Sasa haya yatakamilishwa na nani?
Habari ya kuondoa miundombinu ya umeme, ni nani ambaye ana, manake wao wapo wanasubiri afanyiwe kazi alafu ndo wafanye kazi. Nani sasa mwenye jukumu?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kawaida kwenye mikataba huwa kuna utaratibu wa kuweka miundombinu ya umeme pamoja na simu pamoja na mengine yanahusiana na mikataba kwenye mkataba. Kwa hiyo inawezekana wakati huo wanapewa hiyo shughuli ya huo mradi, upembuzi yakinifu haukuwa kamili, hawakuweza kujua kama kuna ule waya unatakiwa kuondoka. Maana yake haikuwa incorporated kwenye mkataba wao. Kwa hiyo lazima ufanye kwa utaratibu mpya wa kuweza kutafuta namna ambayo itawezesha zile nyaya kuondolewa. Lakini so far issue ya fidia tumeendelea kulipa mpaka sasa fidia kwa karibu 80%.
Au sikae sijaelewa. Hakuacha
Kabla kusaini mkataba huko kuna upembuzi yakinifu unaofanywa kwa ajili ya kuandaa mradi. Kwa hiyo kwenye upembuzi yakinifu uliofanyika, ule waya kwa sababu uko chini sana hawakuuona, umekuja kuonekana baada ya kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo lazima kufanya kazi. Kwa hiyo tulimshauri aendelee na kazi, maana ule waya hauathiri kufanya kwake kazi, kwa sababu kufanya kazi. Kwa hiyo inawezekana wamepata pesa kwa mara ya pili akafanya hiyo kazi.
Yaani nataka kujua tu mkataba kwenye upembuzi yakinifu haukuweza kutambua mazingira yaliyokuwepo. Kaja mkandarasi, yeye ameyatambua hayo mazingira, anayatumia hayo mazingira kuchelewa kufanya kazi. Nyinyi imekuja kucheki, imegundua ana uwezo wa kufanya kazi bila kuathiri hayo mazingira, maana yake kwa pamoja na waya. Sasa tatizo ni mkandarasi au tatizo ni namna ya kumsimamia?
Mheshimiwa Mwenyekiti, msimamizi mkuu ni consultant wa hiyo kazi akisaidiana na nafikiri so far hawa watu wameshafanya kazi yao na tumeshamweleza mkandarasi kwamba zile sababu ambazo anatoa kufanya kazi hazina mashiko mpaka sasa. Kwa hiyo anapaswa kuendelea kufanya kazi. Sasa mara ya kwanza anaweza kusema mvua zinanyesha, hatuwezi kujenga mto na nini, lakini kama atachukua hiyo kazi na hii ni mjenzi wa mito, kuwepo kwa mvua hakuwezi kusababisha yeye kufanya kazi. Kwa hiyo tumeshampa maelekezo. Hizo sababu zingine anazotoa
Lakini huyu mkandarasi si ni yule ambaye tulimweka ndani?
ndio huyo ndio huyo.
Maanake bado yuko kwenye 8%. Wewe mtu wa nani wa mradi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongezee kidogo maelezo. Changamoto za eneo la ujenzi zipo za aina mbili. Zipo ambazo sisi kwa upande wa halmashauri tunatakiwa tufidie, lakini zipo ambazo zipo tayari kwenye bajeti kwa ajili ya uhamishaji wa miundombinu kama ya maji na umeme. Kwa hiyo kwa maana ya